Akiwa amefungwa pingu, kifo kibaya. Sisi wazazi tunaumia, naomba serikali tusaidie sisi wanawake tunaozaa. Kijana wamemkamata bila kosa lolote, wamemkamatia hapo juu, wakampandisha huko juu, wakamkimbiza mpaka wamemkanyaga kanyaga. Vijana wadogo wadogo wapo walioshuhudia ile tukio,
Yeye anauliza jamani, kosa ni nini? Mmoja akasema wewe tupe hela, wewe tupe hela. Nikamwambia jamani, awape bila kosa. Nikashauriana na ndugu yangu bana, tafuta hela tuwape. Tukawa tumechukua hela tumempa Zongoli. Tumefika kule chini, wakawa wamemchukua kwamba wanampeleka hospitalini. Mwenzetu akasema lakini hapana, huyu mtu ataenda kumtelekeza njiani. Tukaamka huyu baada ya kutoka nyuma na sisi na huyu, nikakuta wamemkaza kwenye pikipiki, yule mtoto wa soka akamkamatilia hivi. Kumchungulia hivi, kesha kufa. Nikaanza kupiga mwana pale pale. Ui, ui, tusaidieni. Na hiyo akaja, wakampeleka kwenye bajaji, wakampeleka hospitalini. Askari nyambe njoo katoe maelezo. Nikamwambia sasa wewe askari, marehemu mtu kafia hapo. Hujakamata huyo mpiga, ananiambia mimi katoe maelezo kagoma. Wananchi wakanitetea, ikawa hivyo. Kufikisha kule ameshakufa. Tumefika kule, wale wakawa wanamrudishia kesi kama krimi, watu waliomuua ni watatu, mimi nimeona kwa macho yangu.
Sisi tunaomba serikali nisaidie mimi mtoto wangu, inisaidie mimi japo amekufa ameuawa, inisaidie, inisaidie, ndio tegemezi langu, ndio tegemezi langu, ndio tegemezi langu. Utafanyaje mimi? Nitaishije? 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 Sina mtoto, nitaishije? Nilikuwa nategemea babu.
wakamkanyaga mateke ya tumboni mengi sana na kumfanya kama vile ni mzima, kumbe wameshamuua. Wakampandisha kwenye pikipiki hadi kumpeleka kituo cha polisi, wakapita hadi Seketule. Kufika Seketule, maongozi tuliyosikia, tulikuwa tuna vijana wetu wanaofuatilia, wamekwenda kusingizia kwamba eti alianguka. Hajaanguka, wamemuua, wamemuua.
Hata kama wewe ni polisi jamii unafanya kazi ya serikali, fuata sheria. Unaona, hata kama mtu amekukosea, fuateni sheria. Ukimkamata mpeleke kwenye sheria, sheria ndio inaenda kuona kwamba ana makosa au hana makosa. Lakini wewe kuamua wewe kumhukumu moja kwa moja sio sahihi kwa kweli. Kisasi ni kitu kimoja kibaya mno. Wapunguze hasira. Unajua sisi sote tuna hasira, lakini hizo hasira tusizitumie kwenda kulipiza kisasi.